Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kalonzo na Sifuna, Wiper na Linda Mwananchi, mkutano ambayo ilizima bloggers wa serikali. Mkutano wenyewe unakuja baada ya stories nyingi sana kuandikwa mitandaoni, lakini pia vile vile kwenye vyombo vya habari na hata mtaani pia ilikuwa inazungumzwa kwamba mbona kama Kalonzo anaonekana kumuunga mkono William Samoei Ruto mwaka 2027. Na the reason why hii story ilikuwa inaendelea ni kwa sababu ya kuonekana kuwa mkimya sana Kalonzo ukijaribu kucompare na hawa viongozi wengine. Most of the time hiyo comparison inakuwa sana. Rigathi Gachagua anaongea sana, anatembea sana. Edwin Sifuna anatembea sana, anaongea sana, wanaonekana sana, lakini ukimwangalia Kalonzo sio kama hawa watu wengine. Kwa hiyo ni discussion ambayo imekuwa ikiendelea na watu wengi wamekuwa wakipiga hesabu kwamba okay, sawa, kama yule Sifuna ameshakuwa mkubwa kiasi ile, watu washamuona kabisa ndo presidential candidate, itakuwaje? Kwa sababu naye Kalonzo kukubali kumwachia Sifuna, watu wakawa wanaona haiwezekani. So the only way walikuwa tayari wanajaribu kuona ni huyu Kalonzo kuungana na William Samoei Ruto. Unajua tena waga anaitwa watermelon, ni mtu ambaye huwezi kumtegemea, yani ni mtu ambaye anaweza karuka tu muda wowote. So ikafanyika mkutano chap chap kabisa pale Wiper Command Center na akina Sifuna wakaenda pale wakazungumza na mambo yakaenda vizuri sana. Kwa hiyo before nizungumzie kiundani zaidi, kwa sababu leo for the first time nataka nizungumzie Kalonzo na hawa watu. So kitu cha kwanza, wewe unatakiwa kuona mkutano ulivyokuwa na vitu ambavyo walizungumzia, alafu ndo niendelee.
Now, Wiper leader Kalonzo Musyoka has dismissed speculations that he could work with President William Ruto ahead of the 2027 general election, insisting that he's ready to face Ruto at the ballot come the 2027 polls. Speaking after a meeting with leaders from the Linda Mwananchi team led by Nairobi Senator Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka said he had no intention of joining the Kenya Kwanza administration, claiming there had been attempts to lure him into government through intermediaries. And as our senior political affairs reporter Chris Thairu details, the Linda Mwananchi team maintained that they are ready to unite with other opposition leaders to make President Ruto a one-term president.
Less than a week after the Linda Mwananchi team led by Nairobi Senator Edwin Sifuna, Siaya Governor James Orengo, and Embakasi East MP Babu Owino received a grand reception in counties of Trans Nzoia and Bungoma. The leaders paid a courtesy call to Wiper Party leader Kalonzo Musyoka at his SKM Command Center in Karen, Nairobi, where the leaders took time to consult. The meeting coming in the backdrop of reports that Wiper Party leader Kalonzo Musyoka was warming up to join President William Ruto ahead of the 2027 polls.
So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing.
Correct.
We pray to God that He gives you good health, He gives us good health. Tukutane pale so we can now consolidate our democracy.
While confirming that President Ruto has been sending emissaries to him to convince him to change his political stand, Kalonzo said that President's team has already panicked due to the growing opposition mobilization.
I want to assure all our supporters, all the citizens of this country, if I'll be the last man to drive Ruto out, I will.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
One term. One term. One term.
One term. Ruto. One term.
Your Excellency, our people want to see us together. They want to see one team united as the people who believe that President William Ruto does not deserve a second term, and that the message we have carried from the ground in all these places that we have gone, Is that we must preach the unity of the opposition. And
for Kenyans to get jobs, opposition must be united. For Kenyans, for high cost of living to be lowered or to go down, then opposition must be united.
There has been videos and pictures of President William Ruto and Wiper Party leader Kalonzo Musyoka at STATEHOUSE Nairobi doing rounds on the social media, insinuating that the two could have met. But Kalonzo was quick to clarify.
I took off for Zanzibar, and yesterday I took a boat, a nice boat from Zanzibar to Dar es Salaam. I was leaving Dar es Salaam this morning at 5. So just ask yourself, unless Ruto and his bloggers, na nikaona watu wamepata wasiwasi sana.
Your Excellency, increasingly we hear from young people especially that democratic governance and freedoms and the values that are expressed in our constitution are better than these shiny things that we see, because they believe roads can be built by anyone, but only a Democrat will protect the freedoms and rights under our constitution.
We want to assure Kenyans that we are one team on one mission, which is to bring change to this country.
The Sifuna team indicated that their ongoing consultations with opposition leaders are aimed at responding to public calls for unity, and that Kenyans wanted the opposition to unite and provide one presidential candidate who will face President Ruto at the ballot.
Na hii unity nimeona hapa leo ni unity muhimu sana. Na venye wamesema risasi umebaki nayo ngapi? Hiyo risasi sasa lazima ifanye kazi.
We started these consultations or courtesy calls. We had a chat with your brother, Fred Matiang'i. We have come to you. We will be looking for all the other leaders in the opposition with the same message, Your Excellency. And we are hoping that we will not let down Kenyans, but we'll present one formidable team. As we say, huko kwa ground, team ni moja, term ni moja. Team ni moja, Asante sana, karibu.
term ni moja.
We will be making those announcements. I repeat, and you have declared yourselves the guarantors of our unity. Yes. If I hear that Edwin umekutana na Ruto, utakuisha kabisa.
The Linda Mwananchi team is expected to continue traversing other counties before starting joint rallies with leaders from the united opposition, including the DCP party leader, Rigathi Gachagua. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Bas, loud and clear. Sasa kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi, Kalonzo ndo huyo amesema, bwana, mimi mambo ya kuungana na William haiwezekani. Yaani hapo ni kama mtakuwa mnanichelewesha sana. Ni kama ikitokea mimi ndo mtu pekee wa mwisho ambaye anatakiwa kupambana na William, mimi nitafanya hivyo. Sasa unajua pia sasa kuna mambo mengi, watu vitu vinaingiaga kwa vichwa bwana, wanaanza kuwaza vitu vingine tofauti. You never know, siasa wanasema siku moja bwana ni siku kubwa sana, vitu vinaweza vikageuka ghafla. And mara nyingi unakutaga wanasiasa bora kama kitu kinamfaidi bas anaweza akaungana any day anytime, lakini for now washatupa taarifa kwamba jamani, tuko vizuri. Na by the way, si mmeona hata pale wanasema watu walinda mwananchi kwamba hii ndo risasi ya mwisho kabisa, una ngapi? Yani wewe umebakisha tu moja tu wote, yani kuna namna kama walikuwa wanamsupport na vitu kama hivyo. So leo nataka, kwa sababu nimepata nafasi, nimepata chance ya kumzungumzia Kalonzo, mimi nataka nimzungumzie tena kwa uhalisia, na mimi napenda sana kuzungumza kwa uhalisia, yani vitu ambavyo ni real, sio mambo ya feelings na nini. Comparison ya Kalonzo, Gachagua, kina Sifuna ipo, and let's be honest, mtu kama Kalonzo huwaga mbaridi mbaridi ukifanya comparison na hawa watu wengine. Yani sio mtu ambaye utamkuta kwa rallies nyingi, sio mtu ambaye utamkuta anaongea sana kwa press, sio mtu aina hiyo. Afu ukiangalia kina Sifuna, Sifuna hatembei sana, lakini yeye anapotembea unakuta inakuwa kubwa zaidi, you understand? Same to Rigathi. Rigathi naye anaongea, anaweza akawa anafanya press nyingi, yeye anatembea sehemu nyingi, unaona eh? So mwisho siku hawa watu hawafanani bwana. Tuanzie hapo, hawa watu hawafanani.
As much as sometimes waga tunataka kumpeleka mbio Kalonzo, yes, kuna kaubaridi fulani waga tunaona kwa Kalonzo. Yes, Kalonzo ni mtu wa kutoka mara moja moja, but again hawa watu hawafanani, na sidhani kama Kalonzo anaweza kafika kwenye level ya Sifuna au anaweza kafika kwenye level ya Rigathi, kwa sababu hata tukiangalia nyuma, Kalonzo ni mtu ambaye ametembea na mzee toka sijui mwaka gani. Kalonzo sio mtu ambaye yani utamkuta yani hata toka zamani ni hivyo hivyo ndo alivyo. Yani Kalonzo maybe mara moja moja ndo utakuta anatoka, mara moja moja ndo utakuta anaongea, you understand? But again ana kitu mpaka mzee mwenyewe kuna kipindi anaona huyu nikifanya naye kazi inaweza ikawa vizuri, ana kitu. Ashai kusimama na baba na tushai kuona matokeo. Ni in fact kwa watu wote hawa ambao wapo, Kalonzo ndo tried and tested ambao tunaweza tukazungumzia leo, sio kama unanielewa. Yani yeye tayari tunajua ni kitu kipi anaweza akaleta, zile ambazo wachana na hizi stories, wachana na Wamunyoro anaweza akaleta milioni 4 5, we are not sure kwa sababu hajawahi kuleta, you understand? Mtu kama Kalonzo ashai kuleta, tunajua anaweza akaleta milioni 2.5, milioni 3 ikienda sana, you understand? So issue kubwa hapa ni hiyo comparison, and I want to make this clear jamani, hawa watu hawafanani, hawafanani. Siasa hapa kuna vitu vingi tu, yani unajua sisi tunaona tu nje, huyu ni Kalonzo, hii ni Wiper, Kalonzo mbaridi mbaridi, Gachagua mkali mkali, Sifuna mkali mkali. So watu wanajaji faster sana kwamba huyu hafai tena, huyu Kalonzo hafai. No, naomba unisikilize hapa. Kwa siasa kuna pesa. Okay. Yeye anavyopata pesa zake Kalonzo ni tofauti na anavyopata pesa zake Rigathi Gachagua, na ni tofauti na anavyopata pesa zake Edwin Sifuna. Kwa hiyo huwezi ukaanza kumwambia Kalonzo, we hebu mbona utembei kama anavyotembea Gachagua jamani? What about kama yeye ana shilingi 10, Gachagua ana shilingi 100? Hivyo ni vitu ambavyo nitakuwa kujiuliza. Anaweza akawa na shilingi 10, Rigathi ana shilingi 100. Sasa unakuta Rigathi anaweza kaenda sehemu kama 5, yeye anaweza akaenda sehemu 2. Huwezi kuanza kumwambia, hey, mbona wewe utembei? No, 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 no. Kuna utofauti, kuna vitu vingi tu wanatofautiana hawa watu. Sio kama tunaelewana. Afu pia kuna watu ambao wako aggressive kama kina Riggy G. Hawa ni watu ambao yani kukaa tu siku mbili hajaongea, ai balaa, yani balaa kabisa, hatazungumza. You understand? So hivi sio vitu ambavyo vinatakiwa kutufanya tu feel kama huyu hapana, huyu ndio, huyu hapana, huyu ndio, hapana. No, haitakiwi kwenda hivyo. Yaani wote kama washaona kabisa kuna shida sehemu na wako tayari kuungana ili bwana shida itatuliwe, tusianze tena kusupport ugomvi. Ehe, kusupport utofauti. Unaanza sasa kutofautisha, unaanza kusema wewe unakoga, wewe ni baridi baridi, wewe ufai. Huku sasa ndo unataka kuonyesha kama ndo wazuri. Mi sidhani kama inatakiwa kwenda hivyo ndugu zangu. Yaani tulipofikia tujue tu kuna utofauti. Kuna utofauti wa movement sawa, kwa sababu ya fedha zao, kwa sababu kila mtu ana mipango yake, kila chama kina structure ambayo inatakiwa kufuatiliwa, unanielewa? Sijui kuna vitu vingi tu ambavyo vinaleta utofauti mwisho wa siku. Lakini pia unajua kibinadamu watu pia ni tofauti. Kiubinadamu tu mimi na wewe tuna utofauti. Kuna mtu anaongea mbio mbio, kuna mtu anaongea polepole, kuna mtu anaongea Kiingereza, kuna mtu anaongea, watu ni tofauti. Yaani anaweza kawa yuko hivyo mpole kwa unavyomuona. Afu pia kiumri Kalonzo huyu ni kama mzee. Kuna wazee ambao mambo yao taratibu, sawa. Kuna wazee kama mzee Raila, yeye alikuwa all over, yani mzee kama kiamkia, yani na umri wake huo, yani ndo Turkana kesho jioni sijui wapi, yani ndo hivyo, yani watu ni tofauti, si kama tunapatana ndugu zangu. Yeah, so kitu cha kwanza ambacho nilitaka kusema ni hiyo, kwamba kuna utofauti. Lakini kitu cha pili, talking about ticket ya mwaka 2027, bwana, mimi sitaki kuwadanganya na niliwaambia mapema sana, as much as watu wana push Edwin Sifuna, which ana deserve, I'm not saying that Sifuna hata akipushiwa afai, no, anafaa kabisa huyu Edwin Sifuna. Anafanya vizuri, watu wanampenda, watu wanamuelewa, ni mtoto wa Raila, ameshasoma 1 2 3, there is no problem. Kisiasa ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi nzuri sana ya kuiongoza taifa hili hapa, lakini kwa sababu kuna Kalonzo and hawa ni watu ambao walisema lazima waende namna mzee alikuwa anaenda, basi there is no problem wakimsupport Kalonzo Musyoka. Wao wenyewe walisema kupitia msemaji wao ambaye ni Caroli Omondi kwamba kuna mzee mmoja, kuna mtu mmoja ambaye yeye amesupport Raila Odinga kwa muda mrefu sana. Huyo ndo mtu ambaye tutaenda kumsupport. Na nakumbuka hii story inakuja wakati hata bado Sifuna hajakuwa vile mkubwa, yaani ndo ameanza, sisi ndo Sifuna ndo imeanza kukuja kuja nini na vitu kama hivyo, you understand? Yeah, so ikawa ndo kitu ambacho kinaendelea kwamba we will support one of us ambaye tumekuwa na yeye kipindi mzee alikuwa anapumua, you understand? So yeah, and automatic huyo alikuwa ni Kalonzo Musyoka hata kama hawakumtaja. And yeah, sometimes pia kuna sacrifice. You sacrifice, tunasema bwana, it's okay, it's fine kama kuna mtu hapa ambaye tunamuelewa sawa, we deserve this, lakini kama tunamuelewa tunaweza tukampa nafasi, there is no problem, tunaweza tukampa tu, but again na sisi muda wetu bado unakuja. Hawa ni vijana ambao wanafanya vizuri na wanakubalika, yani tusiwe ina rush sana pia mpaka tukuje tuwakosanishe. Hapana, no. Kwangu mimi I can tell you for free kwamba jamani, there is nothing wrong akina Sifuna leo hii wakiamua kwamba jamani, acha tumsupport Kalonzo Musyoka and ticket ni Kalonzo Sifuna. That's what mimi naweza nikasema, kwa sababu nikimwangalia Riggy G anaweza akawaachia, but hii pia ita depend na kama ile kesi kama but Ruto kama akitaka kuwachanganya, yani akitaka kuwachanganya wale majaji wanaweza wakatupilia kesi, but lakini sasa shida ni kama wakitupilia kesi akina Ruto nao pia watabaki kwa shida. So I don't know how they're going to do it, how my judges, I don't know what they're going to decide. But again, Kalonzo Sifuna, I think hiyo ndo ticket ambayo tuko nayo hapo. Lazima pia ni mention Fred Matiang'i ni miongoni mwa watu ambao kwenye safari hii hapa ya One Term wamekuwa wakisafiri sana, au sio? And mimi naamini kitu kimoja, Matiang'i anaweza akasaidia sana kutokana na experience yake, ashaikuwa kwenye serikali. Ya wote kwenye serikali washaikuwa, lakini Matiang'i ni mtu ambaye ni kizazi ambacho kishakuwa kwenye serikali na kinaweza kaa kinaelewa vitu vingi sana when it comes to masuala ya education, when it comes to masuala ya security, you understand? Ashaikuwa CS wa health, no, not CS wa health but CS wa education, sorry, na ameshakuwa CS pia wa interior, so there's so many things anaweza akawa ana understand kuhusu serikali. Yeah, but again pia on that other side Kalonzo ashaikuwa kwa serikali pia, so anaweza akawa anaelewa moja mbili tatu. Sifuna kama mtu ambaye ashai kutembea na mtu ambaye ni mzee na alikuwa na experience kwenye siasa, they are good to go. At the end of the day they are good to go. Kuna kina Eugene, wote ni watu ambao wako pale na wameamua kushikana. It's something good. Kutofautiana hii ambayo unaona hapa watu sijui wanajaribu kucreate, hiyo ni ya mitandao tu baba. Watu wasianze kusema sijui nini, no, hiyo ni ya mitandao. Ya mitandao kabisa, msishtuke kwa sababu niliona watu wameanza kabisa kushtuka shtuka. Vipi hiyo Kalonzo? But again, Kalonzo, unajua Kalonzo tena, wacha nizungumzie sasa Kalonzo kwenda kwa William Ruto. Hey, Kalonzo kwenda kwa William Samoei Ruto inaweza ikawa ni kitu kingine tofauti sana, kwa sababu nakumbuka hata 2022 maybe Kalonzo alikuwa anafikiria Raila atashinda, yani kulingana na mimi ninachofikiria, na that's the reason why maybe hakuungana na William, kwa sababu hata kwa jinsi mambo yalivyokuwa, Raila alikuwa na chance nzuri sana ya kushinda 2022, so maybe ilifanya naye akawa anabaki na mzee Raila. But again this time round, hata kama Ruto akionyesha dalili za kushinda, yani Kalonzo kwenda kwa Ruto, yani kuna kaugumu tu fulani kanatokea. As much as kwa siasa kuna ugumu, mtu anaweza akapiga move yoyote ile muda wowote, akaona kabisa mimi naenda upande huu mwingine, watu bado wataondoka ondoka. Bado yani kama kuna kitu kinakwambia sijui hivi ndo, hapana, watu bado watabaki, watu watavurutana, watu kama watagombana nini, vitu vinakuja vingi sana ambavyo vitakuwa vinafanyika bado. But again mimi point yangu ni ile ile tu, Kalonzo kwenda kwa Ruto, yani hata na nyewe, but Ruto amemtafuta, msidanganywe by the way, tuongee tu kweli. Yani kama kuna watu Ruto ametafuta ni huyu hapa Kalonzo, amemtafuta sana kwa sababu anajua kwa zile options ambazo anazo kwa sasa hivi kwa wakati huu, zile options ambazo ziko vizuri hazifikii Kalonzo. Kindiki hawezi kufikia Kalonzo, hawezi. ODM hawawezi sasa hivi kufikia Kalonzo. Wapi? They are not sure.
Hiyo ODM sasa hivi kupredict ni ngumu. Ni eti ni nini wanaweza wakampelekea Ruto? Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Yani mzee mwenyewe amefariki, hiyo ni minus. Sifuna naye ametoka, hiyo ni minus. Vitu vinafanyika wao wenyewe kusupport Ruto, hiyo ni minus. So kuna minus nyingi sana when it comes to hawa watu. But again, ina advantage nyingine pia, opposition kama wakiamua kwenda na Kalonzo, tusidharau sana hiyo ticket. Watu wanaweza kusema, ah, mpole huyo nini, but lazima tu balance pia. Kitu kingine ambacho nilitaka kusema, lazima pia tu balance. Huwezi ukachagua eti Rigathi na Sifuna at the same time. Hey! Rigathi Sifuna, no, unahitaji mtu ambaye anaweza akatuliza kidogo boli. Mwambia, ah, baba sawa, nimekusikiliza, lakini jaribu kubalance hapo ili mambo yaende vizuri, au sio bwana? Ya, lazima vitu viwe balanced. Imagine sasa Kalonzo na Matiang'i, tena ingiani wapole wapole hawa majamaa, si unaona? Matiang'i mpole mpole vile, afu sasa tena ukimwangalia Kalonzo tena mpole mpole. So we have to balance at the end of the day, we have to balance, it's a must, we have to balance. Na ndio maana kuna huyo Kalonzo Sifuna, Kalonzo Gachagua, hivyo hivyo, yani vitu lazima vibalance. Matiang'i Sifuna, Matiang'i Riggy G, lazima iwe balanced kidogo, la sivyo mnaweza mkapata kombo nyingine hatari mno, noma sana, au sio? Anyway, sina mambo mengi sana ya kusema au ya kuongezea kwenye story hii hapa ya kina Edwin Sifuna. Wao wameshaamua kwamba wako kitu kimoja, wacha watu waongee wanachotaka kuongea, wanachotaka kusema, wacha waseme. But ukweli ambao upo ni kwamba wao wako vizuri kabisa, wako tayari kushikana na wenzao and muda usiokuwa mrefu watakuwa wanashikana, watakuwa wanatangaza msimamo very soon tu, watu wapoe tu. But again, nyinyi bloggers wa serikali, sawa, mnaweza mkawa mnafanya kazi, ila bwana, hizo ni video za kitambo hizo ambazo mnaona za Kalonzo kwenda STATEHOUSE. Ah, bana, sio walikuwa wanataka watu waamini nini? Hizo ni video za zamani, nakumbuka ilikuwa ni mambo ya NADCO huko Ichung'wa, kina nani wale wanaenda STATEHOUSE. Yeah, ilikuwa ni kitu kama hiyo. Yeah, so that's what's happening right now, na ndo nilitaka nikupe update mtazamaji wangu. Kwa hiyo I hope kila mtu yuko vizuri hapo kwenye story ya Kalonzo. Usianze kuambiwa kwamba ametoka ameenda serikali. No, hakuna sehemu Kalonzo amepatana na William Ruto jamani. Hizo ni videos za mabloggers ambao kidogo maisha inakuwa magumu, kazi inaendelea kuwa ngumu sana. Sawa sawa, kindly like the video to comment support sana. Make sure una subscribe pia kwa wale ambao bado hawaja subscribe, maana ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.